Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Mkurugenzi wa sheria TSNP Taifa. Sisi kama TSNP, kama ambavyo mwenyekiti amezungumza, mimi kama mwanasheria na mkurugenzi wa sheria na machache ya kuongezea. Moja, kitendo kilichofanyika ni kinyume na kanuni ya adhabu sura namba 16 kifungu namba 199, yani the Penal Code Cap 16 Revised Edition 2002. Kwa maana kwamba mwanafunzi mwenzetu ameuliwa na jeshi la polisi kwa risasi, kwa bunduki, kinyume na kifungu namba 29 cha sheria ya jeshi la polisi na huduma saidizi, yani the Police Force and Auxiliary Forces Act Cap 3. Nini ambacho jeshi la polisi limefanya? Haitoshi tu Kamanda Lazaro Mambosasa kusema kwamba risasi ilipigwa hewani ikaenda kumpiga mwanafunzi. Hauwezi kupiga kitu hewani ikaenda kumpiga mwanafunzi. Ilitakiwa atuambie huyo polisi aliyefanya hicho kitendo amechukuliwa hatua gani mpaka sasa hivi. Sio tu kusema risasi ilipigwa hewani ikaenda kumpiga mwanafunzi. Sasa kwa sababu hii kesi ina public attention, umma unapaswa kujua ni kwamba huyo polisi mhusika aliyefanya hicho kitendo, yeye kama Lazaro Mambosasa amemchukulia hatua gani, au pia IGP amemchukulia hatua gani huyo polisi mhusika. Lakini pia kama ambavyo tumesema, sisi tutafungua kesi ili tutashirikiana na familia ya mwanafunzi Akwilini pamoja na wadau wengine kama ambavyo mwenyekiti amesema, ili tushughulikie jambo hili kiasi kwamba matukio kama haya yasiendelee katika nchi yetu. Maana nchi yetu tumezoea ni nchi ambayo ina amani, lakini sasa amani imeanza kutoweka katika nchi hii. Asante.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.